Changamoto ilipo kwa kweli hakuna pengine popote isipokuwa kama vile labda kuambiwa yule karani atakapokuja kupandia ule mzigo kwamba tumlipe sisi manahodha, kwa sababu zile vyombo ni ajira maalumu ambayo inawasaidia wananchi mbalimbali. Chombo kimoja tuseme kina wafanyakazi 10, lakini wafanyakazi wale kila mmoja ana family inamtegemea, wengine 15 wafanyakazi wanaomtegemea, yani watu wanaowaendesha katika mitaa, wengine 10, wengine hata wawe wana wawili watatu, lakini hawapungui watu 100 katika watu 10 watakao kuwa wanafanya kazi mle.
Nashukuru pia kwamba nimefahamu masuala ya IM9. IM9 kama ni document, si kama ni document ambayo inatumika sana na tunahitaji kwamba tuwafundishe wenzetu. Nilichokuwa naomba kwamba TRA, maofisa TRA na watu ambao wote wale ambao wanahusika na ile TRA au wanahusika na masuala ya kodi wafundishe au wawafundishe watu ambao waliokuwa hawajui kodi kukokotoa jinsi ya kukokotoa zile kodi au tozo zinazotolewa hapa bandarini na zikaweza kulipwa kodi kwa utaratibu uliopangwa kiofisa au kiserikali zaidi.
Unanifahamu, ambacho kinabeba chini ya tani 250. Hawa chombo chao kiliharibika bara, kwenye bandari ya Tanzania bara, Dar es Salaam. Wakawa wanahitajia betri. Lile betri katika kulitrace bei bara likawa lina bei kubwa kidogo, 600,000 na something, kama na shilingi 70,000. Wakatrace Zanzibar, lile betri likakutwa lina 500,000 na kama na 50. Unanifahamu eh? Sasa wakalinunua ili betri wakalipeleka kule kwa ajili ya kufunga kwenye kifaa hichi ambacho ni chombo kilichosajiliwa. Hawafanyi biashara, hawa wanachofanya ni kurepea chombo chao. Walivyokishusha pale kile chombo, afisa wa TRA anakadiria ilipo 1,200,000. Ndugu mwandishi wa habari ama na ndugu maafisa wa TRA, hebu nyinyi wenyewe mtaangalia makadirio yanaenda mbali kabisa na ile bei ambayo imenunuliwa. Sasa hapa mtu anajiuliza, huyu mwenye chombo nahodha ni Mzanzibari na hiki chombo kimesajiliwa Zanzibar, sijui unanifahamu eh? Sasa na afisa leo anakuja kutuambia kuna privilege, yani kuna kwa Kiswahili upendeleo. Hii sisi watu tunaoishi Uswahilini na sisi watu wa kawaida, asilimia kubwa wa Tanzania, ukimwambia privilege na upendeleo haelewi. Lazima umdadavulie kwamba kuna upendeleo katika huu upangaji wa bei na upangaji wa kodi baina ya Tanzania bara na visiwani. Unanifahamu eh? Imewekwa. Lakini je, tunakuja kujiuliza, huyu Mzanzibari sio Mtanzania? Mfano huu unaokupa ni chombo cha Zanzibar kilichoharibika bara, kinatumiwa, kinatakiwa kirekebishwe na kifaa ambacho kimenunuliwa Zanzibar, kinaenda kulipishwa kodi ya 1,000,000. Yaani chombo chenyewe kimenunuliwa 500,000. Hapo utapokuja kukuta kwamba tunaomba sisi kama Watanzania na sisi kama watu wa bandarini, wadau wakubwa kabisa wa biashara, kwa sababu biashara haimfikii mtu dukani kama haijapita bandarini. Sisi ndio tunafahamu hizi changamoto. Maafisa wa TRA wahakikishe wanafanya makadirio ya kodi kwa mujibu wa hali halisi ya kodi. Hali halisi ya kodi vipi? Hali halisi ya manunuzi. Bei iangaliwe na mtumiaji, mtumiaji angaliwe na hali halisi ya kile kifaa chenyewe. Mimi machache hayo katika masuala ya makadirio. Wito wangu tu nimalizie, wito wangu ni katika hizi taasisi zetu, bandari ya Zanzibar na bandari za bara, ni kwamba tunafahamu kabisa kwa ufupi, katika bandari si taasisi peke yake ya TRA ambayo inakuwepo bandarini. Kuna TRA wenyewe, kuna ZRB kama hapa Zanzibar wapo, kuna maafisa wa usalama, kuna majeshi, kuna watu wa bandari wenyewe wana maafisa wao, walinzi, security hawa tunafahamu. Hapa katikati hii elimu ambayo watatoa kutupa sisi, mfano maagents na wafanyabiashara wengine na raia wengine wa kawaida, wawape na hawa ama hizi forces ambazo ziko zinahusika hapa bandarini. Na hii nafikiri ni kwenye bandari zote. Mara nyingi hawa, kwa mfano ambao hii ni mfano hata ukisema tukupe tunakupeni, unakuta forces zingine ambazo zinahusika katika ulinzi wa bandari kuhakikisha kwamba mimi na mteja wangu namtolea mzigo bara kumletea hapa, mzigo umefika kwa usalama. Hawa lazima wawepo ili kufanya ufanisi uwepo, lakini wanakuwa wanakosa utambuzi wa yale masuala ya kodi. Kuna kitu kimezungumzwa pale M9, hii imekuwa ni tatizo. Tunaomba taasisi kama ZRB na TRA, maofisa Wawakalishe kitako hawa watu, hizi special forces zingine, jeshi la polisi, maafisa usalama na mambo mengine. Kwa Zanzibar kuna KM, wawakalishe chini, wawaeleze kinagaubaga, kiyakinifu kabisa swala zima la udhibiti na ufuatiliaji wa haya maswala ya kodi hapa bandarini. Vinginevyo kunakuwa una usumbufu mwingi. Ndugu zangu, muda ni mali. Unakuta afisa wa usalama anakutumia muda mwingi kaka kutrace kitu ambacho yeye mwenyewe kumbe kuja kuangalia hana weledi nacho. Hili ama huu ndo wito wangu.
Yote. Kimsingi kumekuwa kuna malalamiko ya watu ambao wanasema kwamba kuna mizigo ambayo inatoka Zanzibar huwa inapotea hapo katikati kimagendo. Sasa katika kufuatilia hili tumeona jambo la msingi ni kukaa nao hawa wafanya biashara wa majahazi ili kuweza kuwapa ile elimu ya utaratibu sahihi, nini wafate kwa mujibu wa sheria, na tuwasikilize yale madukuduku yao waliokuwa nayo kuhusiana na huduma zetu ambazo tunazitoa. Kwa kweli kwa leo kulikuwa ni kikao kizuri ambao tumeweza kujua mambo mengi kuhusiana na huduma zetu ambazo tunazitoa na hata kuweza kuona kile kiwango chao cha elimu kuhusiana na zile taratibu za sheria kikoje. Na kimsingi tumetoka na maazimio ya kwamba tutafanya kikao chengine kwa kushirikiana na ZMA na watu wa shirika la bandari ili kuweza kuwekana sawa kuhusiana na utaratibu wa kufanya hizi biashara ya usafirishaji kwa njia ya majahazi kwa upande wa Zanzibar, na kimsingi kuweza kuondoa haya malalamiko ya kupotea kwa bidhaa ama kupotea bidhaa kwa njia ya magendo. Kwa sababu kimsingi bidhaa inayotoka Zanzibar huwa ikiingia, tuseme bidhaa imetoka nje ya nchi imeingia hapa Zanzibar, huwa inalipiwa hizo kodi zote kwa mujibu wa taratibu za sheria ya forodha. Lakini kimsingi kodi ambayo inalipiwa Zanzibar huwa ni ndogo kidogo ukilinganisha na ile kodi ya bidhaa ambazo zinafanana iwapo imeshukia kule Tanzania bara. Sasa iwapo huyu mfanya biashara atataka kutumia bidhaa ile ambayo imelipiwa kodi Zanzibar, ambayo kimsingi kodi yake huwa ipo chini kidogo, na akataka kutumia kule Tanzania bara, hutakiwa alipe ile tofauti ya kodi. Na kwa sasa hivi huwa tuna mfumo ambao tunautumia, mfumo ambao uko wazi kabisa, ambao unaeleza kwamba bidhaa fulani ikiingia Tanzania inatakiwa ilipwe kiasi fulani, lakini kutokana na mazingira ya Zanzibar, itakapoingia Zanzibar huwa inalipiwa kidogo katika kodi ya chini. Hasa mtu huyu iwapo atataka kutumia hiyo fursa, ende akatumie bidhaa ambayo imelipiwa kodi yake chini kidogo kwa upande wa Zanzibar, ende akatumie kule bara, atatakiwa alipe hiyo tofauti ya kodi kabla ule mzigo hajaondoka nao hapa. Hayo inakuwa ni malalamiko ambayo kwa kweli kimsingi kama maofisa forodha huwa tunapenda mtu aje na hizo taarifa zake za bidhaa ili tukae naye tuweze kuona katika mfumo unatakiwa alipie kiasi gani na yeye amelipia kiasi gani, then tuweze kuona kwamba bei stahiki ambayo anatakiwa kulipa ni kiasi gani.
Kwa swala la elimu kusambaa, hii inategemeana na sisi wenyewe upokeaji, kwa sababu asili ya mwanadamu tuna hali ya ubishi. Sasa katika hali ya ubishi, si kwa msingi kwamba tunachozungumzia kwamba kuna watu wanajua elimu ya kodi, lakini kuweza kuchukua ile nafasi na kuweza kuelimisha watu wengine inakuwa ni jambo gumu sana. Na ueneaji, maana yake tukifanya semina kama hii, hata kama inachukua watu ni 40, tafsiri yake hao watu 40 wanatakiwa wawe ni mawakala wetu sisi kwenda kuwafundisha watu wengine. Sasa kinachokuja kutokea kwamba mtu ukimuita hata kwenye semina kwamba njoo tuna swala la elimu la mlipa kodi, wanakuwa hawajitokezi hivyo, kwa sababu wazo lao tu kwamba tunaenda kuelekezwa, tunaenda kuambiwa kwamba tunatakiwa kulipa kodi. Kumbe wakati mwingine tunataka kuwafahamisha, jamani, semina yetu inahusiana na masuala ya kulipa kodi, lakini pia pale pale tunawaambia kodi hizi sisi hazipo, kwa sababu inaweza kutokea wewe unahadithiwa huko nje, lakini kiuhalisia hujui nini kile kinachotendeka humu ndani. Kwa hiyo kinachofanyika, na nyinyi vyombo vya habari ni watu wa kuweza kutusaidia kama hivi mnavyokuja katika semina hizi. Maana yake tukishazungumza hapa na nyinyi mnapotoa yale matangazo, kwa sababu ni watu wengi wanatazama katika vyombo vyenu vya TV na radio, inakuwa ni rahisi elimu kuweza kuwafikia. Lakini tunachowahamasisha watu ni kwamba wawe wepesi, wakisikia swala la elimu ya mlipa kodi waweze kufika na kupata uhalisia wa jambo, na wasitegemee kupata taarifa ambazo zina ukweli kutoka kwa mtu ambaye hasihusika na masuala ya kodi. Kwa sababu hizi changamoto tunakutana nazo, mtu anakuja anasema nimeambiwa nilipe kodi fulani na kodi fulani, na naambia hapana, hizi kodi zote hazipo. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais nadhani katika Baraza la Wawakilishi umetoka uelekezi kwamba trade levy imefutwa.
Lakini kuna watu bado hawana hiyo taarifa. Kuna watu wanakuja na mizigo wanataka kuja kulipa trade levy. Sasa maana yake kwamba huko mtaani elimu bado haijafika. Kwa hiyo tunachoomba nyinyi wamiliki ama nyinyi tunasema waandishi muweze kutufikishia hizi taarifa katika mahala panapohusika.